Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Mtazamaji, kiza bado kimetanda kuhusiana na mgomo wa madaktari nchini, huku maafisa wakuu wa chama cha madaktari wakisusia mkutano uliopaniwa kutia saini mkataba wa kusitisha mgomo huo jana mchana. Kwenye mkutano na wanahabari baada ya saa za kusubiri, mawaziri na magavana waliokuwa kwenye mkutano huo wameafikia kuwapa madaktari muda hadi leo mchana kuafikia mkataba huo. Kwa mujibu wa pande zote mbili, yote yaliafikiwa kwenye mkutano wa pamoja wa Jumapili isipokuwa swala la malipo na kutumwa kwa madaktari wanafunzi. Haya yanajiri huku maafisa kliniki wakijiandaa kufanya maandamano makubwa katika barabara tofauti za jiji la Nairobi hii leo.
They are meeting since 9 o'clock because you know they have series or they have several organs to pass through in order for the strike to be called off or for the suspension by the court to be affirmed. And therefore, they are still now still in the meeting, and we have decided that since it is becoming night, we need to give them some more time for them to conclude the discussion with their membership so that tomorrow, once they are ready, we come here, convene here, sit down, and initial or sign the return to work formula as agreed yesterday.
As we wait for the white smoke, which we believe is coming, we sat yesterday up to almost midnight. We agreed on all the issues. We initiated all the issues we had talked about, and we want to believe that the KMPDU are just being magnanimous to ensure that they have wide consultation with their members. It is just an issue of time.
Question of Linda Mama came up, the claims that have been outstanding. I would like to confirm that on Friday, the Ministry of Health did receive 4.3 billion from National Treasury, and starting today, we have started the paying of claims that have already been reconciled and verified.